What's Papel, mtu wangu wa The Closet ya Bongo Headlines, ni time ya kupeana stori za kiburudani. Mimi naitwa Dickson George. Kuna story inachukua nafasi katika mitandao ya kijamii iliyoibuliwa na Blue Chawa, mwite babake na Levo, I mean Baba Levo. Soon ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram andiko ambalo linamzungumzia msanii kutoka record label ya WCB. Hapa namzungumzia Mbosso Khan, kama vile anatusanua yupo karibu kuachana na WCB. Tuisome kwanza hiyo posti aliyoiweka Baba Levo kwenye IG yake ya official Baba Levo. Kutokana na heshima kubwa ya Mbosso kwa Diamond na kwa viongozi wa WCB, Lukaga amemfungulia milango Mbosso akajitafutie mwenyewe bila kulipa chochote WCB, na kuna uwezekano wa kusainiwa wasanii wapya 9 WCB mwaka 2025. Hiyo ndo posti aliyoiposti Baba Levo. Kama tunavyojua, Baba Levo ni chawa wa Diamond Platnumz, hivyo kujua taarifa za WCB ni kama kumsukuma mlevi kwa mtalo. Hii taarifa alidrop Baba Levo, ila bado viongozi wa WCB na Mbosso Khan mwenyewe hawajaweka wazi kuhusiana na taarifa hiyo. Tukumbuke kuwa kama Mbosso Khan ataondoka WCB, hatakuwa msanii wa kwanza kuachana na record label hiyo. Wasanii kama Rayvanny, Rich Mavoko, Harmonize, hao wote walisha sign out na record label hiyo. Ila inasemekana wengi hawakuondoka vizuri katika record label hiyo, akiwemo mtu mzima Harmonize. Mivutano ya hapa na pale ilikuwa ni mingi sana, hasa ya kimikataba. Na tukumbuke mtu mzima Harmonize alitueleza kwamba ni gharama kubwa sana alitakiwa kulipa katika record label hiyo ili kuwa independent ama kuwa huru. Alright, turudi kwa Blue Chawa Baba Levo. Katika hiyo posti yake anaeleza kuwa heshima ya Mbosso ndiyo imefanya aweze kuachiwa huru bila kulipa chochote kwenye record label hiyo ya WCB. Lakini pia akatueleza kuna uwezekano wa wasanii 9 kusainiwa katika record label hiyo kwa mwaka huu. Story bado inaendelea kuchukua nafasi, maana producer wa WCB namzungumzia Liza, naye pia ameweka posti kwenye akaunti yake ya Instagram @LizaClassic ikisema fursa kujiunga na lebo ya WCB, tunatafuta wasanii wapya kama 6 kujiunga nasi mwaka huu. Ikiwa wewe ni msanii una kipaji na una sifa zifuatazo, tunakukaribisha kutuma maombi yako. Soma vigezo na namna ya kutuma kazi zako hapo chini kwenye caption. Kigezo cha kwanza, uwe unajua kuimba vizuri nyimbo za tofauti tofauti. Cha pili, uwe una uwezo wa kuandika nyimbo zako kwa ufasaha. Cha tatu, uwe unajua kucheza. Cha nne, tuma nyimbo 3 ambazo zimerekodiwa. Cha tano, tuma maelezo yako kwa ufupi, profile, jina, umri, mahali unapotokea na kadhalika. Cha sita, tuma akaunti yako ya Instagram ili tuweze kukufahamu zaidi. Cha saba, uwe Mtanzania. Tuma kupitia namba ya simu ifuatayo 0674739353. WhatsApp pekee, usipige simu. Hakikisha unataja vitu vyote vilivyotajwa hapo. Akamalizia kwa kusema kwamba SMS zitajibiwa baada ya masaa 48. Hiyo ni posti ikionekana kama tangazo la Liza. Nadhani kama tunavyomjua Liza ni producer wa WCB, hivyo kama ametoa tangazo kama hilo, basi WCB wanahusika moja kwa moja kwenye hicho kitu, au sio bwana eh? Baada ya hii posti ya leo ya Liza imefanya watu washtuke na kuona kuwa Baba Levo ameongea ukweli. Pamoja na hayo, CEO wa WCB namzungumzia Diamond Platnumz amemposti Aslay kwenye ukurasa wake wa Instagram. Watu wengi wanamuhusisha Aslay kuwa ndiye mrithi wa Mbosso Khan. Wewe unaliona hilo linaenda kutokea? Weka komenti yako. Hii ni The Closet ya Bongo Headlines. Mimi naitwa Dickson George. Nikukumbushe mtu wetu, usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele, uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.